Moja, siku moja nataka nikupe
Unipe nini?
kitu.
Kitu gani?
Kitu.
Nini?
Kitu adimu.
Acha masiala wewe. Unipe nini?
Oya, uishi hata siku moja eh.
Eh?
Jiongeze basi naeka. Wala sio mtu wa kiume.
Sasa mimi nimesikia unipe kitu, kitu gani? Maana si wauni tukisikia kitu mambo fulani ni wauni wanamoka. Wewe unataka unipe kitu gani?
Kitu.
Kitu gani?
Kitu.
Sasa sifunguka kitu kipi hicho? Vitu vingi, kitu kipi?
Hivi wewe mimi nataka kuuliza swali ila usinijibu swali langu. Unanijibu swali langu.
Kitu gani?
Hivi ushakutana na mwanamke ukadate naye yani uko kwenye siku ukafanya alafu kasikia kama yaani kitu kimelia.
Kimelia puu amejamba au?
Ah, yaani ushakutana na mwanamke.
Sasa huyo si anajamba au?
Yaani ushakutana nayo hiyo.
Sasa si inatokana amekaaje? Kwa sababu kuna staili ukikaa we mwanamke lazima ujambe tu.
Ah, kumbe kawaida basi. Mimi nataka tu nijue.
Yaani kuna staili ile mwanamke akikaa ni ile ya hivi, yani kama vile
Eh, hiyo hiyo. Yaani hiyo mimi hiyo inanitokeaga. Kwa hiyo nikataka nipate ukweli kutoka kwako. Yaani ukiinama hivi afu kama hapo unajua watu wanachoshindwa kujua. Feni. Feni nayo inachangia kwa sababu ule upepo.
ya feni nakausha hadi mafuta kwa sisi tunapenda kupaka mafuta.
Au akitoka chooni pale, kutoka chooni mwanamke anakuwa hajanawa. Yaani unakuwa umenawa lakini hujakauka vizuri uko ndani ukiingiza maji. Kwa hiyo yani ndio inakuwaga hivyo.
Mm.
Lazima utajamba tu. Mm.
Kwa hiyo leo umejamba.
Eh, hamna leo sijaikaa hiyo, sijaikaa hiyo mimi kwa mtu mgeni, yani kwa mwanaume ambaye ndo nimekutana naye kwa siku ya kwanza, hiyo sikali. Unaweza ukamfukuza mwingine hajazoea hivyo vitu. Tena kusikia ajaba tena.
We. Ah, mimi mwenyewe unadhani najua basi mimi mwenyewe nilikuwa nasikia sikia tu kwa watu wanasema hivyo mtu akikaa.
Unashangaa. Yo, umesema eti kustadi style unaijua mpumbavu nini wewe? Una lolote?
Hamna, yaani mimi unajua mimi bado kwanza mtoto.